Katika Ziwa Nyasa mkoani Ruvuma kuna jiwe linaloitwa Pomonda ambalo lina vivutio lukuki vya utalii ambavyo vinavutia wengi waliobahatika kufika katika jiwe hili. Jiwe la Pomonda lipo umbali wa takriban mita 200 ndani ya Ziwa Nyasa kutoka bandari ya Liuli. Mkurugenzi wa fukwe ya Pomonda Raha Camp ya Liuli, Joseph Ndomondo, anasema Wajerumani walilipa jiwe hilo jina la Siffin Haven kutokana na kuwa na vivutio lukuki vya utalii vinavyozunguka jiwe hili. Utalii wa kihistoria ni aina ya kwanza ya utalii ambayo inapatikana katika jiwe hili, ambapo tangu vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi 1918 na vita ya pili ya dunia mwaka 1939 hadi 1945 wakoloni walitumia jiwe hili kujificha. Anasema Wajerumani na Waingereza walitumia pango kubwa lililopo katika jiwe la Pomonda lenye ukumbi wenye uwezo wa kubeba watu kati ya 60 hadi 100. Hivyo wanajeshi wa Kiingereza na Kijerumani walitumia jiwe hili kama sehemu ya kujificha wakati wa mapambano. Katika jiwe hili inaaminika kuna sahihi ya Dr. David Livingstone, mvumbuzi maarufu ambaye alivumbua milima ya Livingstone ambayo pia imepewa jina lake kuzunguka Ziwa Nyasa. Ndomondo anasema katika jiwe la Pomonda, juu ya kilele cha jiwe hili kuna masalia ya taa maalum kubwa ambayo ilikuwa inatumiwa na nchi tatu za Tanzania, Malawi na Msumbiji. Taa hii ilitumika wakati wa wakoloni wa Kijerumani, Kireno na Waingereza kwa ajili ya alama ya kuongozea meli katika Ziwa Nyasa ili wasiweze kupotea wanapotaka kutia nanga kwenye bandari ya Liuli. Kivutio kingine cha utalii ambacho kinapatikana katika eneo hili ni mawe matatu makubwa ambayo wakazi wa eneo hili wanaamini yamepangwa na Mwenyezi Mungu, huku mpangilio wake ukiwa ni kivutio cha ajabu, utadhani yamejengwa na mafundi ujenzi, huku yakiwa yameacha njia maalum ambayo unaweza kupita kwa mtumbwi au boti kutokea upande wa pili, hali ambayo inawashangaza wengi. Joseph Ndomondo, mkurugenzi wa Pomonda Raha Camp, anabainisha zaidi kuhusiana na vivutio adimu vya jiwe la Pomonda.
Ujumla ile jiwe lina umbo lake kwanza ni linafanana na mtu kwa umbali. Pia kwenye ile jiwe kuna vivutio vingi sana vya kutosha, na ni sehemu ambayo ya historia, kwa sababu kama nilivyosema, wakati wa vita ya kwanza ya dunia ile sehemu ilitumika kwa ajili ya pango kwa kujificha. Na pia kuna vivutio kama samaki wa mapambo na kuna mijusi wa rangi tofauti. Pia tunaweza kufanya shughuli za picnic kwenye ile eneo kwa sababu lina uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 100 mpaka 150. Kutokana na hiyo historia ya vita, wazee wetu walishindwa kusema vita kwenye lugha yao, kwa hiyo wakanasema pomonda. Kuna kupomonda ambako ni kupambana na mtu kwa nguvu, kupambana, afu na kupomonda kutumia chako kwa raha zaidi, yani una nguvu zako. Lakini wenyewe wa Wajerumani pale walipaita Speke. Kwa hivyo wakashindwa kuitafsiri kwa Kiswahili kizuri, wakaita Liuli. Liuli inamaanisha jiwe lile, that stone. Kwa hiyo Liuli imekuja kutokana na ile jina la jiwe Pomonda, ila inaitwa Pomonda kutokana na kile kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika muda huu. Tunasema ni sehemu ya mila pia, wazee wetu wa zamani walikwenda kufanya matambiko pale. Na kunaona kuna mti umekaa ule mti sasa hivi unakadiriwa kuwa una zaidi ya miaka 100, inaitwa mitawa.
Aina ya ule mti ni mitawa.
Yeah, mitawa ya. Yaani kwa sababu ushakaa miaka mingi, kwa hiyo unabadilika kila baada ya muda. Kuna miezi ile ya 6, 7, 8 unakuwa na majani ya rangi ya brown, na muda mwingine unakuwa na majani madogo madogo ambayo kwa mbali unaweza kusema ule mti umekauka. Pia tunafanya adventure jumping rock. Lile jiwe lina mawe makubwa mawili, moja lina mita 15 na lingine lina mita 13. Nasema adventure jumping rock au ujasiri wa kupanda pale na kuruka kutokana na mazingira ya kupanda mpaka pale juu huwa ni pagumu. Kwa hiyo kufanikisha kupanda pale juu, njia rahisi kwa wageni wa nje, mara nyingi njia rahisi ni kuruka. Ila hiyo kazi sifanyi kwa mtu ambaye hajui kuogelea na pia hajawahi kujaribu kuruka kwenye labda jiwe la au kwenye kiwango chochote cha mita 5, 6.
Jiwe la Pomonda ni kivutio kizuri cha utalii ambalo linapatikana Liuli, na jiwe hili ni jiwe ambalo limekaa kama pango. Kwa hiyo ni jiwe ambalo lilikuwa linatumiwa na mababu zetu, wazee wetu kipindi cha nyuma, hasa kwenye vita.
Walikuwa wanalitumia kama sehemu ya maficho. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaheshimika, lina taratibu zake za namna ya kuweza kufika pale. Kwa hiyo ni